Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 15 mwezi wa 3 2019, ni kukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema dakika 90 za kufa au kupona Dar es Salaam, ni Simba dhidi ya AS Vita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti nasema Vita wafumua kikosi kuichanganya Simba kuelekea mchezo wa CAF Champions League kati ya Simba na AS Vita hapo kesho tarehe 16 mwezi wa 3 2019. Kila timu hapa ikitaka ushindi ili kuweza kufuzu kuelekea katika ile robo finali ya michuano hiyo ya CAF Champions League. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Simba itapenya hapa kwa AS Vita. Nani anasema hivyo? Basi ni wakati wako la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti kupewa makali Qatar. Habari nyingine nasema Liverpool Man United zafanya maajabu Ulaya. Ni maajabu gani hayo ambayo ameweza kuwafanyia kwa Ulaya? Basi ni magazeti yako ili Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika na gazeti jingine, gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema siri ya ushindi Yanga hii hapa. Ni ipi hiyo siri ya ushindi Yanga? Basi ni gazeti lako la Tanzania Daima Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 3 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba hakuna kulala, Makamba kuongoza mashabiki 60,000, mazoezi ya AS Vita ulinzi mkali. Na habari nyingine katika gazeti nasema timu ya judo Zanzibar yatakiwa kufanya kweli Afrika Mashariki. Homa ya pambano la Lipuli na Yanga yapanda Iringa. Habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Wakati Monalisa amepata shavu ama Monalisa ala shavu jingine, ni shavu gani hilo ambalo amepata? Basi ni gazeti lako la Tanzania Daima uweze kujua kuwa Monalisa amekula shavu gani. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi kujiwinda na mchezo huo wa AS Vita hapo Jumamosi. Gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Ubutu mastrika AS Vita ugenini kuibeba Simba kesho. Hilo ni swali ambalo jibu lake litapatikana baada ya mchezo huu kukamilika hapo kesho kuanzia mishale ya saa 1 kamili usiku. Mchezo huo utakapokuwa unapigwa na dakika 90 zitakapokuwa zimetimia, basi ndio tutajua kuwa nani ameibuka mbabe, nani mwenye striker butu. Tukiachana na habari hiyo, habari nyingine katika gazeti nasema anayempa jeuri Mwinyi Zahera Yanga hadharani. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Nani huyo anayempa jeuri Mwinyi Zahera Yanga? Basi kumjua, nunua gazeti lako la Mtanzania uweze kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kili hakutaka kumuita mwanawe Stormy. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kiachana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema aibu yao AS Vita FC. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti la Uhuru kweli Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema Sosha kumtuliza Pogba. Habari kamili katika ukurasa wa 29 ndani ya gazeti la Uhuru kweli Daima. Na habari nyingine nasema sarakasi uchaguzi Yanga zaendelea, wanachama kutoa tamko leo. Kesi ya Wambura kupigwa kalenda. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ndani ya gazeti hili la Uhuru kwa Daima. Na habari nyingine katika gazeti nasema kituo kinachofuata striker kimataifa wa Simba Kagere akijifua kuwavaa AS Vita. Huyu ni mshambuliaji wa Simba Sports Club Meddie Kagere ambaye anajulikana kwa jina la Terminator akiwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kujiwinda na mchezo dhidi ya AS Vita hapo kesho tarehe 16 mwezi wa 3 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuwania kufuzu katika hatua ile ya robo finali ya CAF Champions League. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Zahera tangaza vita. Tangaza vita na nani? Basi ni gazeti lako la Habari Leo uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Julio Matola watahadharisha Simba katika mchezo wao dhidi ya AS Vita kuwa si mchezo rahisi na wanatakiwa kuwa makini kwelikweli ili kuhakikisha kuwa wanaweza kufuzu katika hatua ya robo finali kwa kuifunga timu hiyo ya AS Vita. KMKM yazidi kujiimarisha kileleni. Habari kamili katika ukurasa wa 23 katika ligi kuu ya Zanzibar. Na rekodi kibao ligi ya mabingwa Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo.
Gazeti jingine gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga yasema Lipuli itakufa hivi, itashuka Samora bila ajibu Dante. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe Ijumaa. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho amkubali Zidane, ni baada ya kutoswa katika timu ile ya Real Madrid na Zidane kuchukua nafasi hiyo. Basi yeye mwenyewe ameweza kumkubali kuwa Zidane ni mtu sahihi kabisa kuwepo pale Real Madrid ili kuweza kuimarisha kikosi hicho cha Real Madrid na kurudisha makali yake. Habari nyingine katika gazeti nasema Juma awapeleka Simba robo finali. Huyu ni kocha msaidizi wa zamani wa Simba Sports Club ambaye alisitishwa mkataba wake na kutumikia kwake huko AS Kigali ya Rwanda. Basi yeye ameweza kuwapa Simba nafasi ya kuelekea katika hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League, akiwa anaiombea mema timu yake ya zamani. Basi gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema OSMC Fantastic atinga taifa usiku kama ninja, walinzi wapigwa butwa, atamba AS Vita Kwishnei. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga njaa kwisha, mashabiki waishio ughaibuni wacharuka kuichangia timu yao, wasema wamechoka kubezwa na Simba, dola zazidi kumiminika. Na habari nyingine katika gazeti nasema AS Vita noma, washusha kontena la jezi. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema wazee Simba waingia msituni. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Waingia msituni kwa ajili ya kuhakikisha Simba inashinda mchezo wake dhidi ya AS Vita hapo kesho. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera pangua hujuma. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hilo la Bingwa. Habari nyingine katika gazeti nasema Man United ya mponza Neymar Ulaya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema timu za EPL zasema Barcelona ndio bingwa UEFA. Habari kamili katika ukurasa wa 32 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Bingwa unapambwa na habari kubwa tunasema Manchester United ya mponza Neymar. Namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mourinho apoteza ya kutoswa Real Madrid. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mama Wasane azuia mazungumzo ya mkataba. Habari kamili katika ukurasa wa 17. Na habari nyingine katika gazeti nasema umeipata hii, timu za EPL zatajwa kuitabiria Barcelona ubingwa UEFA. Hili ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele yenyewe linapambwa na habari kubwa inasema huku abebeshwa zigo zito Msimbazi. Zigo gani hilo basi alilobebeshwa? Nunua gazeti lako hili katika nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema vigogo Yanga washtuka, Shishimbi atoroshwa usiku Simba, mastaa wamwagiwa mamilioni. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kibadeni kumbe sio uwanjani tu, hata nje anatisha. He, Ndemla siku zake za hesabika Jangwani. Na habari nyingine katika gazeti nasema kwisha hadi Messi kakubali mavitu ya Ronaldo. Sio mchezo basi. Mpaka Messi ameamua kumkubali sasa, na maana sasa anaona kwamba huyu jamaa ni mashine nyingine tofauti kabisa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inasema usiyempenda huyo kaja. Na tetesi za masaa juu katika ukurasa wa 7, Spurs ya mweka sokoni Alderweireld kimtindo. Na gazeti Ijumaa Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba versus AS Vita, hii ni vita ya bilioni 1.5. Na habari nyingine nasema Ronaldo asema Juventus wamenisajili kwa kazi hii. Emery aanza kuitabiria Arsenal. Na gazeti jingine, gazeti Champion lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Mbelgiji asema vita hawatoki taifa, aandaa surprise ya nguvu kwa Wakongo. Simba yawamaliza AS Vita nje ya uwanja. Vita yatumia dakika 97 Dar es Salaam kuiwinda Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera amtema ajibu dakika za mwisho Yanga. Hapa kuna picha inaonyesha Vita wakiwa mazoezini viwanja vya Gymkhana Dar es Salaam. Na habari nyingine katika gazeti inaonyesha wakiwa hotelini jijini Dar es Salaam. Mzee Akilimali ahama kwa mke kisa ugonjwa. Ni Mzee Akilimali akiwa anaumwa. Basi tumwombee Mzee Akilimali aweze kupata nafuu kutokana na ugonjwa unaomsumbua. Man U, Man City, Kabang, UEFA. Hili ni gazeti la Championi Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 3 2019 Ikiwa nimepambwa na habari kubwa hizi. Basi kabla tujamaliza tuweze kutazama katuni leo. Tukiwa na katuni moja tu katika gazeti la Mtanzania. Hii ni katuni ya Wakudata katika gazeti hili la Mtanzania. Wakudata bwana hapa yeye ameenda hotelini. Afika pale hotelini pale kuna menu imeandikwa hapa kuna kula na chai. Hapa kuna mhudumu. Mhudumu anamwambia, tukusaidie nini kijana? Wakudata anajibu anasema, nasikia hapa kuna chapati za maji. Yule mhudumu anamwambia ndio. Wakudata anauliza anasema, chapati moja ina lita ngapi za maji? Yeye anajua kwamba chapati za maji basi kwa itakuwa imemwagiwa maji mengi. Basi anauliza juu ya lita ambazo zitakuwa zimewekwa kwenye chapati hiyo moja. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Ijumaa njema.